Asante sana. Kwa jina naitwa Jimmy Batistuta, ni mkurugenzi wa fedha na utawala katika taasisi ya MRC ambacho kirefu chake ni Muungano Recovering Community. Ni taasisi ambayo inajihusisha katika huduma ya nyumba za upataji nafuu, nikizungumzia Sober House, na tupo katika mikoa mitano nchini tukiwa na vituo 15. Tupo katika mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Dodoma, Shinyanga, Kahama, Mbeya pamoja na Songwe, maeneo ya Tunduma. Leo hii tupo katika maadhimisho ya East African Forum na tumefurahi kukutana na wanahabari. Mimi mnaongea hapa japo nimejitambulisha kwa jina la mkurugenzi, lakini na mimi niliweza kupita katika shida ya uraibu, utumiaji, lakini pia usafirishaji, nikimaanisha biashara haramu ya dawa za kulevya. Niliweza kubeba na kusafirisha katika nchi mbalimbali. Lakini nashukuru Mungu, baadaye niliweza kuingia katika utumiaji, hali ilikuwa ni mbaya, niliweza kupata maradhi, maoperation makubwa, nilipata almost mara tano operation kubwa za tumbo ambazo zilisababishwa na njia mbalimbali ikiwepo usafirishaji wa dawa za kulevya kupitia njia ya tumbo. Lakini leo hii nashukuru naendelea vizuri, almost na miaka na kwenda mwaka wa 13 tangu nimeachana na utumiaji. Lakini halikuwa jambo rahisi kwa sababu wakati natumia nilipoteza kila kitu, uaminifu, imani, heshima yangu. Lakini leo hii vitu vyote vimeweza kurudi. Niliweza kuhama nyumbani, kujiisolate, sikufukuzwa, bali nilijifukuza na kwenda kulala sokoni. Sio kwamba wazazi wangu hawakuniandaa, hapana, waliniandaa vizuri na waliweza kunisomesha vizuri. Nikikwambia shule nilizosoma kwa wakati huo is wonderful. Nimesoma Tambaza, nimesoma Tosamaganga Iringa. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo wazazi walinitegemea na walitegemea kwamba iko siku mwanetu atakuja kuwa mtu fulani katika nchi hii. Lakini ndoto ziliharibika. Ziliharibika kwa sababu gani? Makundi, ujana pamoja na teknolojia. Teknolojia nikizungumzia hizi social media tunaona kwenye masimu manini, mambo ambayo ya kidunia, nataka kuwa kama Michael Jackson, kuwa kama Bob Marley, kicheki historia yake alifanya hivi, na mimi nataka nipite mle. Lakini baadaye nilikuja kuharibu mfumo mzima wa maisha. Dawa za kulevya zimekuwa tatizo kubwa na jamii imekuwa bado uelewa ni mdogo. Jamii imekuwa haiwakubali au hatukubaliki sisi ambao tulitumia dawa za kulevya. Lakini jamii inashindwa kuelewa au kutambua kwamba dawa za kulevya au mtumiaji wa dawa za kulevya ni mgonjwa kama alivyo mgonjwa mwingine, na anahitajika kuweza kupata msaada wa matibabu ili aweze kupona na kurejea katika majukumu yake ya kibinadamu. Kwa hiyo jamii inatakiwa kwanza itambue, tusiwanyanyapae hawa watumiaji wa dawa za kulevya, tusiwahukumu, tusiwanyoshee vidole, bali tushikamane nao katika kuwasaidia ili waweze kuondokana na zile hali, kwa sababu dawa za kulevya zikisha kuathiri zinakuathiri kwa pande mbalimbali, ikiwepo maradhi ya kidunia. Tumeona kwamba utumiaji kama heroin, kokeni kwa njia ya injection na kupelekea maradhi ya ambukizi kama hepatitis B, hepatitis C, HIV, lakini TB kwa wale wa misokoto kupokezana. Tumeona maradhi ya bangi yakipelekea shida ya afya ya akili, watu kuweza kuhudhuria treatment za akili kwa muda mrefu na wengine mpaka kushindikana kuweza kupona. Kwa hiyo hakuna jema ambalo leo unaweza tukalizungumzia kuhusiana na dawa za kulevya, sababu nazungumza hayo nazijua, nimevuta, nimetumia, nimeuza, lakini ukiniuliza leo hii una kipi ambacho ulikifanya katika utumiaji au uuzaji, zaidi ni mabaya ambayo sipaswi kuyasimulia. Lakini leo namshukuru Mungu, lakini pia nawashukuru hata wanahabari nyie, kwa sababu hapa ninachokiongea kinaweza kufika hata kwenye jamii. Kama kuna mtu ana ndoto aidha za kutumia, basi namuasa asiweze kutumia, kwa sababu athari zake ni kubwa na mimi niliweza kuzipitia. Ninayasema hayo sio kwa kusema tu vitu ambavyo nikikueleza, nikikuonyesha athari ambazo mimi nilipata kuhusiana na dawa za kulevya. Nikikwambia operation 5 nadhani unaziona. Kwa hiyo kama una ndoto za kuuza dawa za kulevya, achana nazo. Kama una ndoto za kutumia dawa za kulevya, achana nazo. Mimi nilitembea na miaka 7 almost kidonda kikubwa tumboni pasipo kupona. Na kwa sababu gani ilikuwa kiponi? Ni kwamba unapotumia heroin na unapokuwa na kidonda kikubwa, basi waga kiponi milele mpaka pale utakapoacha utumiaji wa heroin. Kwa hiyo nashukuru jamii, nashukuru wanahabari, lakini nashukuru program ambayo imeweza kunifanya mimi kuacha ya Narcotics Anonymous. Lakini nashukuru mamlaka ya uratibu wa udhibiti na dawa za kulevya chini ya Commissioner General August Lyimo, ikiwa chini ya serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kupiga vita matumizi haramu, biashara haramu ya dawa za kulevya. Tumeona takwimu tangu mamlaka hii imeingia madarakani, imeweza kukamata dawa za kulevya kiasi kikubwa sana na kuweza kutokomeza, kuchoma mashamba ya bangi. Sasa hivi kuna vitu ambavyo bado tunapambana navyo ikiwepo mirungi, pombe Ni vitu ambavyo navyo vimekuwa ni shida kubwa kwenye jamii. Pombe inaleta maradhi mbalimbali, maradhi ya moyo, maradhi ya figo, msukumo wa damu. Kwa hiyo ni dawa halali tunaita ni dawa halali ya kulevya, kwa sababu pombe inalipa taksi, inauzwa officially, lakini unapotumia zaidi kwa zaidi, basi nayo inaweza kusababisha tatizo pia kwako. Asanteni sana.